Nitumie nafasi hii kwanza kabisa kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia nanyi ndugu zangu katika iman, katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia nitumie fursa hii kumwomba Allah tabaraka wa taala alijalie taifa la Tanzania kuwa ni taifa lenye amani, amani yake iwe ni yenye kudumu, awajaze busara na hikma wote wanaoishi katika taifa la Tanzania. Lakini pia nitumie fursa hii kuwapa pole wale wote ambao waliofikwa na majanga ambayo ni kadari yake Allah tabaraka wa taala, mafuriko yaliyowakuta wenzetu katika maeneo mbalimbali katika taifa la Tanzania. Tunawaomba kuwa na subra na waegemeze hiki kilichowakuta kwa Allah tabaraka wa taala, wafahamu ya kwamba haya yote yanayotokea na yatakayoendelea kutokea Allah tabaraka wa taala tayari ameshayapanga, yapo katika kadari yake, yapo katika mpango wake. Ni sisi kuendelea kumwomba Allah tabaraka wa taala atuondolee kila lililo baya na atuletee kila lililo zuri, ili tuweze kuendelea na maisha yetu ya kila siku na mambo mengine yaweze kuendelea.